Viongozi na makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mjini Kichama wamekabidhi mifuko ya saruji pamoja na katuni za maji safi na salama ili kuendeleza ujenzi wa madarasa ya ujasiriamali wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Fatma Haji.
Akikabidhi mifuko hiyo ya saruji pamoja na makatuni ya maji katika chuo hicho, Katibu Hamasa wilaya ya Mjini Taiba Hamid Amer amesema uongozi wa chama hicho wilaya imeona ipo haja ya kujitolea na kusaidia ujenzi huo ili kuwawezesha vijana kufaidika katika kuyatumia madarasa hayo kwa ajili ya kujifunzia mambo mbalimbali yatakayoweza kuwasaidia katika kujikwamua na hali ngumu za kimaisha.
Nimepata mori tu kwamba wa kuona jambo limeshaanza na linaendelea kuwa vizuri na litakuwa faida kwetu sote pamoja vijana, kwa sababu pia zinatusaidia kwa ajili ya kusoma hizi ofisi na ya majengo vile vile na kwa madarasa tofauti tofauti. Kwa hiyo nikapata moyo tu kwamba kwa nini kama unaweza kufanya usiweze kupata hamasa na wewe ukafanya hilo jambo la kusaidia chochote kidogo, lakini mnashare na wenzio. Na vile vile nikaona kwamba nitazidisha mori na kuhamasisha wajumbe wenzangu ili na wao wajitokeze kwa wingi kuja kuchangia, kwa sababu ndo kwanza tuko katika hali ya mwanzo katika foundation. Kwa hiyo tukaona kwamba bora tuliendeleze hili ili na wengine wapate moyo wa kuona kwamba hili jambo sasa limeshasimama. Kwa hiyo na wao wakiona vile vile watapata moyo kuja kuweza kusaidia. Mwenzangu kaanza na 5, wengine watakuja, mimi kuja na 20, mwingine atakuja na 50, jumba limeshasimama. Kwa sababu mimi ninavyofahamu kwamba na nilivyofunzwa au nilivyosomeshwa kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka uzalendo na uzalendo ni kujitolea.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mjini Kichama Habiba Nasib Suleiman pamoja na katibu wa UWT wilaya hiyo Bi Hadija Juma Hamis wametoa shukrani zao za dhati kwa msaada aliopatiwa, sambamba na kuwataka wafadhili wengine kujitokeza katika kusaidia ujenzi wa madarasa hayo.
Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akuwezeshe zaidi na uje utuone tena mara ya pili. Tunakuombea dua, Mwenyezi Mungu atakuwezesha, utapata na bado tutaendelea. Kwa saruji hii hivi ulivyotuletea, tunakushukuru sana, maana tuliipata mwanzo imeshamalizika. Leo tunashuhudia mfuko wa mwisho wapo ishamalizika. Kwa maana hiyo imekuja juu ya wakati. Naomba na wengine waheshimiwa kama nani, kama mtu yoyote yule aje kutusaidia kuendeleza jengo letu hili.
Vijana pamoja na hamasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hamasa wetu wa vijana alihamasika baada ya kuona kina mama wanaandaa madarasa ya ujasiriamali na tunaandaa na ujenzi, waliona atunge mkono kwa hali na mali. Alipokuja katika kutembelea tuko katika mambo yetu ya ushirika wa ujasiriamali na tukamuonesha kiwanja, na yeye akaona ari yake kama ni mwanamke, lakini akaona wanaotengezewa ni vijana, basi anaamini kwamba hakutupa ila kaweka tu katika hichi chama pamoja na jumuiya hii. Basi ameona leo ni siku yake nzuri ambayo ya kuweza kuja kutunga mkono, maana na hiyo saruji tulioanza mwanzo imekwisha, na yeye kuja kutuendelezea na hii. Tunamwombea Mungu amjalie, amzidishie maisha marefu, na popote atakaposimama Mwenyezi Mungu naye ampe njia nyepesi.
Kukabidhiwa kwa vifaa hivyo ni miongoni mwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025. Fatma Haji, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.